Jumuiya ya watu wenye ulemavu wa ngozi kisiwani Pemba wameishukuru Jumuiya ya Kimataifa ya Kimaendeleo Zanzibar ZEDO kwa kuona umuhimu wa kuikumbuka na kuisaidia misaada mbalimbali ikiwemo chakula kwa ajili ya iftari katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Shukrani hizo wamezitoa wakati jumuiya hiyo ilipokutana na watu wenye ulemavu wa ngozi mara baada ya kupokea msaada huo katika hafla iliyofanyika skuli ya Madungu Sekondari Chake Chake Pemba.
Umuhimu mkubwa, tuwashukuru sana wageni wetu. Mama yetu tumeambiwa ametoka Canada mpaka saizi, kipindi ambacho ni kigumu, dunia imekabiliwa na mlipuko wa maradhi ya korona. Akasema hapana, nije Zanzibar, nifike Pemba kwa ajili ya kuonana na walemavu wa ngozi kwa ajili ya kuisaidia jamii.
Natoa shukrani kwa futari hii kwa jumuiya yote. Naomba Mwenyezi Mungu awabariki.
Nashukuru sana jumuiya hii kwa kutuona na sio akatusaidia kwenye iftari hii na wanachama wangu, inshallah Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, awazidi kuwatia imani inshallah, iwe sababu ya kuingia peponi inshallah.
Mapema katika mkutano na watu wenye ulemavu wa ngozi kisiwani hapa, mkuu wa jumuiya ya ZEDO Zanzibar Makame Ramadhan ameahidi jumuiya hiyo kuisaidia vifaa na vitu vingine ambavyo vitawasaidia katika harakati za maisha.
Sisi kama ZEDO na tutaahidi kwamba tutafikisha vifaa hivi kama miwani, kofia na lotion. Lakini changamoto ambayo tunaipata, wengi hawazitumii kofia, wakati kofia ni muhimu sana kwenu nyinyi kuwakinga na jua na kukosa kupata kensa ya ngozi. Lakini hawaitumii miwani, na miwani ni muhimu sana kwenu nyinyi kwa sababu ya macho yanavyoumia na jua.
Naye rais wa jumuiya hiyo kutoka nchini Canada, Bi Rihana Mirale, amesema wameamua kuitazama Pemba kutokana na umuhimu mkubwa wa mahitaji kwa Waislamu kisiwani humo, huku akiwaomba kuiombea dua jumuiya hiyo ili iweze kufanikiwa zaidi.
Tunatoa sadaka ya Ramadhani kuwasaidia watu wote hapa, watu wa Pemba, na ingine sisi tunatoa msaada kwenye sehemu ya afya na elimu na yatima. Mimi nimeambiwa kwa Pemba ziko haja zaidi ya iftari, na tunashukuru kama mmetukaribisha, na tunaomba tufanyie dua, na wale wanaochangia wanatoka sehemu zote, kila sehemu wametoka, wengine wametoka Canada, wametoka Ulaya, wametoka mpaka Australia, Amerika, na wengine wametoka Dar es Salaam. Lakini tunaomba mtusomee dua, mambo zetu zikuwe sawa, na sisi tunafanya dua mambo zenu ziwe sawa.
Nikiripoti mimi Salmu Hamad, Jicho Letu Online TV.